Kwenye majumba ya watu. Unajua mwanamke umekuwa kero na mkosa ustaarabu katika maisha ya watu. Asubuhi yote hii bila hata kubisha hodi. Unaingia ndani mwa watu na hiyo miguu yako isiyokuwa na adabu. Hivi ni lini utakuwa mstaarabu?
Kwa mstaarabu. Ustaarabu ungeweza na hiyo kibwengo mwenzio. Wala upesi kukera kwa hili. Wala humu ndani mimi sio kupiga hodi. Maana patofautiani na chooni. Waishipo funza wasio wastaarabu. Hebu kwanza nitie kibwengo mwake songe na wewe.
Unasemaje?
We. Huyu naye muita kibwengo ni nani? Na unataka nini kutoka kwake?
Karibu. Karibu.
Asante.
Wao shangazi wao.
Shangazi yangu.
Wao. Shikamoo shangazi.
Marahaba shangazi, mkuu za hapa.
Ndio. Karibu shangazi.
Asante.
Karibu.
Za siku shangazi.
Nzuri, karibu sana shangazi.
Asante. Shangazi, mbona unakaa chini?
Be.
Acha dharau we mwanaume. Umenigeuza geuza usiku kucha. Umenigeuza geuza kiasi cha kunichosha mwili mzima. We mwanaume, hivi unanionaje? Au unadhani ulikuwa umelala na dada yako? Hii 5,000 hata mimi nina uwezo wa kukupatia.
Mama, hivi mbona unapenda kunilaumu vitu ambavyo mimi mwenyewe sielewi mama? Natambua ndio Loveness mimi ni mdogo wangu. Ndio mama. Na nimeshamtafuta takriban miezi mitatu mama, simuoni mimi Loveness. Unavyosema mimi simtafuti, unamaanisha nini mama yangu? Ndio naelewa mama. Mama, nimefikia jukumu mpaka la kwenda mochwari mama. Labda mdogo wangu amepata ajali, amefariki, mwili wake umeenda kuhifadhiwa, amekosa ndugu wa kwenda kuuchukua.
Edisi, tafadhali sema shida yako naondoka hapa nyumbani kwangu. Sihitaji vurugu asubuhi kama hii.
Usingezirajike dada zangu asubuhi. Maana usiku kucha upokee simu. Okay, tusipotezeane muda. Mtoto anataka kumpeleka hospitalini. Maana usiku kucha upokee simu wala kujibu SMS zangu.
Usiku ni muda wa kupumzika na familia yangu. Siwezi kupokea simu yako wala kujibu SMS.
Shangazi, humu ndani waga siruhusiwi kukaa kwenye makochi. Na hapa ba mdogo ametoka, nimeibia tu kukaa kwenye kochi chini.
Blandina,
Be.
na mbona unakunywa chai bila vitafunio?
Shangazi, humu ndani waga nakunywaga chai kavu.
Haya maisha una muda nao gani?
Muda mrefu tokea tutoke msibani.
Naomba pesa inayoendana na hadhi yangu. Fanya fasta kabla sijakufanyia tukio ambalo hutalisahau katika maisha yako. Hebu amka unipatie changu.
Wow. Hivi ulikuwa unaniuzia sio? Eh? Kumbuka tumetumia gharama zaidi ya 100,000 na ushee kwa chakula, vinywaji na gharama pia za chumba. Unapaswa uelewe hii pesa niliyokupatia na kutosha kama nauli yako.
Okay. Shika hii pesa na uondoka hapa nyumbani kwangu.
Ndio maana nakuita kibwengo. Hivyo mwanaume wewe, kwa akili yako 10,000 inatosha nini kumtibu mtoto? Vipimo, dawa, faili ya mapokezi. Humu mtoto hajala kabla ya kutibiwa. Usinichafue na kunipotezea muda.
We!
Niongezee pesa niondoke.
Usinichanganye. Natoa pesa inayokidhi mahitaji ya mwanangu na sio familia yako. Swala la kula, kwani nyumbani kwenu hamli? Siwezi kufanya upuzi kama huo. Vipi wewe mwanamke vipi wewe? Eh?
Mama, mahospitali nishatembea, polisi nilishaenda mama yangu. Mama, hadi kuhifadhiwa tu yatima baba alipita tu nalo gari la zoazoa watoto akapelekwa huko. Sijamuona Loveness mama. Mama, kumbuka huyu mwanao ni mkubwa sana. Alishindwa kukariri hata namba ya dada yake kweli kichwani. Kusema baba nitafute mimi anipate, lakini ni kimya tu. Sasa hizo lawama zote zinatokea wapi? Mama, mimi mwenyewe nimechoka, nimechoka mama, nimechoka. Miezi mitatu mama nimejitolea kumtafuta. Mimi pia na biashara zangu hapa mjini. Na biashara zangu nyingi zimetulia, siendelee kufanya kwa sababu namtafuta Loveness. Nimeshachoka mama. Naomba tu na mimi sasa nipumzike. Siku akijua kwamba alikuja kwa dada yake atanitafuta.
Pole sana shangazi yangu.
Sana.
Na hao wenzako wako wapi?
Wameenda shule.
Babako mdogo?
Kazi.
Na mbona hujaenda shule?
Shangazi ni watoto wa shule tokea muda, na anasema kuwa mimi sina faida kwake hata kwa ukoo, sababu siwezi kila kitu, hawezi akanisomesha.
Huyu babako mdogo amekutwa na nini? Mbona anakupa maisha ambayo hauyastahiki kabisa? Naomba unyanyuke ukae juu shangazi. Hebu nyanyuka kwanza.
Hapana shangazi.
Nyanyuka, nyanyuka. Naomba unyanyuke.
Nitakupasua nikuachia alama itakayokuwa kumbukumbu ya dharau zako za kuparamia wanawake usiowajua. Hivi mwili wangu umeona ni chombo cha starehe ya washenzi, sio? Kwa taarifa yako, sina cha kupoteza wala kuaibika. Fanya haraka, ninahitaji shilingi 50,000 kama malipo yangu ya kulala usiku mmoja. Vinginevyo kitakacho kukuta utajuta kulala na mimi. Nitoe changu upesi.
Okay, nimekuelewa. Nitakupatia kiasi cha pesa unachokihitaji. Ila narudia tena, ila popote utakaponiona kaa mbali na mimi, sitaki shobo. Chukua na uondoke.
Nachukua pesa zote ili kuokoa maisha ya mwanangu. Sasa kama una nguvu, thubutu kunigusa. Nitakuzoshia balaa. Unachukia maisha yako yote.
Hayo ndio ulikuwa unayatafuta mume wangu. Kuna mahala huyu dada yupo sawa. Hata kama ningekuwa ni mimi, ningefanya hicho alichokifanya. Kuna wanawake wengine sio kuzaa nao. Wanadhani kila mwanamke ni wa kuzaa naye. Haya, hilo limepita, mtajuana wenyewe. Kila kitu kimeisha.
Unga, sukari, gesi, mpaka mchele umeisha. Na hapa tunapoongea, luku sidhani kama itafikisha jioni. Inahitajika pesa ya kukidhi mahitaji yote.
Wewe mwenyewe hapa kila kitu kimefanyika mbele ya macho yako. Pesa yote kachukua mshenzi. Hapa sina chochote. Okay. Acha niende kazini, kama nikifanikiwa ofisini nitakutumia kabla ya kufika jioni.
Kuwa makini unapotatua tatizo. Unaweza kudhani unatatua, kumbe ndio unaanzisha au kuongeza tatizo lingine. Kumbuka mshahara ndio unaotegemea. Sasa basi, hili lisikufanye ufikie kuharibu kazini, ambako ndio umepashikilia na kupategemea. Okay. Karibu, chai iko tayari mezani.
Hata hamu ya kula imeniishia. Siwezi kunywa chai ikapita. Acha niwahi kazini.
Ulitanguliza haja za kimwili kabla ya kufikiri kwa mapana ni wapi unazielekeza haja zako. Hebu kunywa chai upate nguvu na akili katika kutekeleza majukumu yako. Hayo yameshapita, keti unywe chai.
Sijui nikumbwa nini kuzani hii jana mke.
Tazani ulituma. Haya, karibu chai.
Shobo mimi nikushobokee wewe. Kwa kipi? Jifunze kukaribishwa kama mteja, usijipe umiliki. Chukua time, sitaki mazoea.
Mama, unaposema nakosea adabu, sijui namaanisha nini. Mama, mimi nakwambia ukweli ndio huo mama yangu. Mama, kama kweli alifika kwenye ile nyumba, mimi naamini kwenye ile nyumba mimi wangenitafuta. Na mpaka sasa hivi sijatafutwa na mtu yoyote yule. Kule nilishama takriban miaka 2 mama, na kweli kama angefika pale mimi wangenitafuta. Hawajanitafuta mama yangu. Haya, basi mama, ngoja nione, ngoja nimtafute yule mama anaishi kwenye ile familia. Nahisi tu nikimpigia ataniambia kila kitu. Basi mama, nimekuelewa. Haya basi. Wewe una jioni njema. Haya. Nini mtoto ameshakuwa kikwazo? Nishatafuta mimi, nishatafuta sijui kaenda wapi.
Blandina mwanangu, nakuomba uwe na amani.
Be.
Kuwa na amani kabisa.
Sawa. Sawa shangazi.
Hizi mali ni za kwako. Huyu babako ni msimamizi tu. Umenielewa mwanangu?
Ndio.
Kuwa na amani. Na haya mambo anayofanya babako mdogo ni anakosea tu. Haki ya kusoma na wewe unayo, tena shule za gharama kama anazosoma watoto wake. Umenielewa mwanangu?
Ndio.
Asikunyanyapae kwa chochote. Yeye ni msimamizi tu kwenye hizi mali zako. Na imeniuma sana kuona hayo unayoyapitia. Nahisi kuwa mdogo wangu kajisahau sana. Hakuambiwa kufanyia hivi hata kidogo. Yaani nashangaa sana. Amekutwa na nini huyu? Na aliyakuwa alionekana yeye ndo atakuwa ni bora kukusimamia wewe. Yaani nashindwa hata nimweke kundi gani. Blandina, hebu naomba unipeleke unapolala kwanza.
Be.
Kwa haya ninayoyaona sijaridhika hata kidogo.
Aya shangazi.
Nyanyuka twende.